Kiboko ya vigogo.
TRA haijawahi kuwa kiboko wa vigogo.
Eh?
Hivi unapata uthubutu gani kwamba TRA ni kiboko wa vigogo?
Imemzuia pale Arusha, imemzuia Yanga, imemzuia Azam.
Aha. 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 Azam ni ngoja basi twende taratibu.
Kwani
Azam ni kigogo
ukitaja timu tatu Tanzania utamwacha Azam?
kwa sababu kachukua kombe.
Yaani ukitaja timu tatu Tanzania utamwacha Azam?
Tuzo, okay, anyway. TRA anaweza akawa ni kiboko wa vigogo lakini asiwe kwa Simba Sports Club.
Eh?
Chobwedo anaweza akawasumbua mafullback wa pembeni wengine lakini asiwe Nickson Kibabage.
Sasa wewe mechi ya Arusha ile ukiiona Kibabage anatembelea mikono?
Yaani maana ya pale alimpushi brother.
Ah.
Alimpushi. Ni refa tu kumakinika pale lakini alimpushi. Kaangalie highlight kwenye nani? Pale alimpushi akaenda chini kwa sababu mwalimu aliamua kutoa nani, refa aliamua kutoa advantage, ndio likaonekana kama vile Kibabage alishindwa mwendo, alishindwa nguvu.
Kocha Chobwedo hajawahi kumsumbua Kibabage.
So amekutana mara tatu, si ndio? Kwenye mechi tatu TRA kapata suluhu moja tu brother. TRA kapata suluhu na Simba kule kwao. TRA kaja Meja Jenerali Samuel kachukua tatu. TRA kaja KMC kachukua chuma nne. Unasemaje anawasumbua vigogo? Vigogo wanatofautiana ngazi. Kuna ngazi za juu, kuna ngazi za kati, alafu kuna ngazi za chini.
Zakati.
Inawezekana TRA kasumbua vigogo wa ngazi za kati, kasumbua vigogo wa ngazi za chini. Lakini kigogo wa ngazi za juu kashindwa kumsumbua. Mechi mbili kachukua goli 7.
Kwa hiyo kigogo wa ngazi za kati ambaye amesumbuliwa hapo ni nani?
Ha?
Kigogo wa ngazi za kati ambaye kasumbuliwa na TRA.
Nataka kusemaje?
Anauliza.
Funika kombe mwanaharamu apite.
Si umeweka level. Sababu
Ah, ndio maana nikasema funika kombe mwanaharamu apite.
hivi TRA maana aliwahi kumfunga Yanga akiwa Tabora eh?
Ndio maana nikasema TRA kwenye mechi zote ambazo amekutana na Simba hajawahi kushinda. Yaani ushindi wake ni suluhu.
Nami si kama kawaida na watafsiria familia. Umesema kigogo wa kashindwa ambaye ni Simba. Tukienda kwenye kigogo hapo Yanga kawahi kufungwa.
Ah, kwa hiyo unaamini kwamba kigogo wa juu ni Simba?
Sababu si ndio umesema kigogo wa juu hajasumbuliwa?
Wewe unaamini kwamba kigogo wa juu ni kati? Wewe?
Eh?
Ah, wewe unajua kwenye akili yako mimi nimewataja Yanga.
Hujawataja, si ndio waga tunafafanua taratibu.
Yanga ukitaja sasa hivi uwe na nguvu baba.
Eh?
Watu wakali na timu zao.
Kwa hiyo kigogo wakati tumwache.
Tumwache kama alivyo.
Ila TRA kawahi kumfunga Yanga
Akiwa akijulikana kama Tabora.
kama Tabora na katoka naye sare akiwa kama TRA.
Yes. Akiwa kama TRA. Wewe tuangalie mechi inayofuata. Tuna mechi Yanga na TRA. Tusubiri, tutajua kigogo ni nani. Kigogo wakati ni nani tutajua.
Hiyo mechi itatoa tafsiri.
Itatoa majibu ya hili swali langu ambalo nalisema hapa.
Watu wakawa na wasiwasi sababu hata baada ya draw hii kupangwa, kuna kauli moja ilitoka kwamba mechi ya TRA na Simba haitakuwa kama ilivyokuwa mwanzo,
Wakiwa wanamaanisha itakuwa
kwamba TRA hatatoa ushindani kama ambao waliuona kwenye mechi zilizopita. Na hayo magoli manne ni kama watu wanasema wamepiga mstari.
mechi zilizopita si mechi alifungwa goli 3
Au ukiachana na hiyo ile iliyofuata kule na iliyofuata Arusha, na hata ile iliyofungwa tatu wanasema alifungwa lakini unaona kacheza.
ile ya mwanzo. Ile alitoa ushindani gani? Ile mechi alofungwa 3 kaangalia kwenye replay. Hata target moja ya kupiga, bora ya jana kapiga. Mimi brother naangalia mpira alafu nafanya tathmini. Ile mechi ambayo TRA ikachukua goli 3, golini kwa Simba hakufika. Mechi ya jana akachukua goli 4 na golini kafika. Lakini mechi ya jana akachukua goli 4, Chobwedo hakuonekana uwanjani.
Taalamu winga ya kizamani.
Chobwedo atakuwa bora kwa timu nyingine lakini sio kwa Simba.
Lakini haibadilishi ubora wake. Ni mtu hatari eh?
Na ndio maana nikasema atakuwa bora kwenye timu nyingine. Sababu umekutana na watu mara tatu, onyesha at least ufunge goli moja. Onyesha at least umesababisha penalty. Umemsababishia mtu red card, onyesha.
Umetoa assist.
Umetoa assist, onyesha. Yeye kaonyesha hivyo. Eh?
Hapana.
Chobwedo ukizungumzia kwenye mechi ya Simba ni ile mechi ambayo ni lile tukio lilionekana mechi ya dhidi ya Kibabage, na lile tukio ukiliangalia vizuri alimpushi. Unasemaje? Sikatai ubora Chobwedo. Najua na kuna uwezekano msimu ujao akawa wao.
Ah, kwa ndo ile kauli ya wahenga.
Akawa wao.
Ukishindwa kushindana naye, ungana naye.
Mchukue.
Kwa hiyo inawezekana msimu ujao Wakawa naye.
wakawa naye. Wakawa naye.
Kwa hiyo inathibitisha kwamba huyu mtu bora.
Yes. Lakini ubora wake ulishindwa kuonekana dhidi ya Simba. Yaani mimi ndio hoja yangu, ubora wake umeshindwa kuonekana dhidi ya Simba kwenye mechi tatu. Tuende pamoja tuzo.
Tupo pamoja.
Tuende mbele.
Watu wanasema baada ya kuonekana tajiri tu Mo Dewji jana, mnyama ndo kama akabadilika zaidi.
Tajiri kaamua kununua ubingwa. Na hili ndio linalofikirisha, linalosema mimi nitakuwa mtu wa mwisho msimu huu Simba kuamini atatoka kapa.
Yaani Dosa unasema kile kitendo cha tajiri kwenda ni kwamba tajiri kanunua
Kanunua kombe
ubingwa.
Lakini kanunua kwa timu yake. Na mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuona Simba inakosa hata kombe msimu huu. Si tu kwa sababu kauli ya tajiri, lakini kaangalie namna wanavyocheza Simba, namna wanavyoshinda Simba. Leo Simba ina wachezaji ambao wanazungumzwa dunia nzima. Leo Simba inacheza mechi 5 mfululizo bila kupoteza. Sio jambo dogo. Ndio maana mimi nikasema nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba the way Simba anavyocheza, ubora wao, ushindani wao, mwisho wa msimu kuondoka kapa.
Kwa tajiri ameenda kama chumvi kwenye mboga.
Tajiri kaja kwenye wakati sahihi. Yaani tajiri kasikia harufu ya chakula kinanukia, yeye akaja na kiungo chake cha kuongeza harufu.
Ndio maana watu wanasemaga tajiri mjanja mjanja, akionaga kuna kitu kizuri anajitokeza hadharani.
Matajiri wote wako hivyo shehe. Wewe jiulize kwa nini tajiri mwenye maneno matatu akwenda kwenye kuwekeza F.
Aliangalia sehemu ambayo nikiweka mkwanja wangu utalipa. Kwa hiyo tajiri kaona
Kuna yes weekend hiyo.
Na hata anasema katoa ahadi pale kaeka bii watu wakipata ubingwa.
Yani hey. Na mimi naendelea kusema nitakuwa mtu wa mwisho kuamini ile kama itashindikana.
Yaani watu wamewekewa B afu waiache ile ile.
Alafu kombe alifiki B. Mechi zimebaki 7. Kule zimebaki mechi 2. Sababu hili Simba awe bingwa CRD Bank Federation, Simba anahitaji dakika 180 kuchukua bilioni 1. Ili Simba awe bingwa wa ligi kuu ya NBC anahitaji 90 mara 6, 9 mara 6 ngapi?
Mambo ya hesabu mimi sinajua lakini
9 mara 5 45.
90 mara 6, 9 mara 5 45 450. Ehe.
Ongeza 9 64. Kwa hiyo dakika 660.
Singano wewe hujui hesabu, mbona unatuangalia tu?
Kwa ili Simba achukue bilioni 1 anahitaji dakika 460 kwenye ligi kuu NBC. Ili achukue CRDB Bank Federation anahitaji dakika 180. Sasa unashindwa kufanya namna?
Ama zikiongezwa zile 30 30 maana unaongeza.
Haziongezwi kwa Simba ile inaongezwa wapi?
Dosa. Bila wewe ndivyo.
Najua. Lakini angalia watu wanavyocheza.
Muungano alihitaji 130.
Gaza, tuzo. Ngoja nikupe kitu ambao very special. Hivi kwa Simba hivi inavyocheza. Juzi nimemsikia tajiri. Tajiri baada ya kusema salamu alaikum, Bwana wetu asifiwe, akasema
Yanga bingwa, nakusaidia. Si umesema wewe unapotaja Yanga uwe na msuli.
akasemaje?
Yanga bingwa.
Mimi na appreciate sana maneno ya tajiri, sababu ni bosi ambaye ametutoa mavumbini kutupeleka kwenye dhahabu. Lakini bosi tajiri mwekezaji anapaswa kupewa video za Simba kuanzia dirisha dogo, alafu muulizeni hiyo kauli yake, atasema Yanga bingwa.
Yaani kabla ya kuitaja hiyo akaenda kaangalie kwanza Simba wanachezaje msimu huu hapa katikati. Alafu tumwambie taja tena, unataja?
Acha.
Kwamba hawezi kutaja.
Hawezi kutaja.
Dosa.
Hawezi kutaja.
Kalini tajiri aogope kweli?
Hawezi kutaja.
Kusema Yanga bingwa
Unajua tajiri ni mazoea. Kwa sababu msimu uliopita licha ya ubora tuliokuwa nao, lakini mpinzani alikuwa ni dhaifu. Lakini msimu huu licha ya mpinzani kuimarika kwenye ubora, sisi tumeluzi sehemu fulani.
Inawezekana kwa sababu matajiri wako bize. Amebaki kukaa na kiwango chake kile kile cha misimu iliyopita. Msimu huu akapewe klipu.
Yaani kwamba tajiri hajaiangalia Yanga msimu huu.
Akapewe mechi za mtani. Bwana tajiri, angalia tani zetu.
Alafu atoke aseme Yanga bingwa.
Subutu yake.
Hawezi kusema.
Subutu yake. We baada ile tukio la kuzindua uwanja pale pale mainfluencer wakasema sisi focus yetu ni kwenye uwanja, kwenye ubingwa tunakaa pembeni kwanza. Maana yake ni nini? Maana yake wameshajua hapa kuna shida kwenye ubingwa msimu huu. Unakimbizana na Simba alama 2 umempita, afu mbele kuna michezo 7. Unakimbizana na Simba michezo imebaki 7, lakini bado wewe una hali ya kusuasua. Unasemaje bingwa?
Oh, Dosa kwa lugha nasema hili la uwanja limekuja kufidia furaha sehemu fulani. Watu wamesoma alama za nyakati.
Uwanja ni mipango yetu muda mrefu.
Sasa kwa nini useme ma influencer walihamisha focus kusema focus yetu ni uwanja?
Ma influencer wanaangalia mechi zetu, wanaangalia na mechi za mtani. Na maana ukimwangalia mtani kwa namna anavyocheza, kwa uwezo aliokuwa nao hivi sasa, yani uwezi moja kwa moja ukajichukulia sheria mkononi. Kwa sababu kusema Yanga bingwa hivi sasa ni sawa sana kujichukulia sheria mkononi.
Familia mimi kama kawaida yangu na watafsiria. Dosa akasema GSM kusema Yanga bingwa ni kujichukulia sheria mkononi.
sio GSM, Nasema tajiri mwenye maandishi matatu.
Si ndio alozungumza kwenye uwanja?
Sio maneno vizuri. Yaani kwa ushindani uliokuwepo kwenye ligi hivi sasa baina ya Simba na Yanga, alama 2, Yanga tupo mbele, si ndio? Lakini kuna michezo takriban 6-7. Ukisema Yanga bingwa, maana yake sahihi umejichukulia sheria mkononi. Yaani ni sawa sawa umedhulumu wapinzani, umewadharau wapinzani, lakini vile vile pia umewanyima haki zao.
Haki za msingi.
Haki za kimsingi kabisa. Mimi naendelea kuamini msimu huu hata kama tuna malengo ya kuchukua ubingwa, lakini bado ubingwa ni mgumu. Na sitoshangaa kuona ikitokea surprise mwisho wa msimu. Sitoshangaa.
Utashangaa.
Sitoshangaa.
Ambayo surprise itakuwa ipi sasa?
Natumia tu neno surprise.
Ambapo surprise itakuwa
Sitoshangaa mwisho wa msimu ikatokea surprise.
Ambapo sasa ndo kitu ambacho sio surprise sasa hivi itakuwa ni Yanga kubeba ubingwa au Simba kubeba ubingwa.
Wewe una akili sana. Alafu utanifungisha. Wewe ni rahisi kunipeleka jela.
Mimi naweza kupeleka jela?
Rahisi sana. Kwa sababu mimi nazungumza kitu kwa mabano, lakini wewe unafungua.
Mimi familia wananifokeaga kwenye comment.
Wanakuambiaje?
Najitahidi kuwafafanulia.
Basi uko sawa. Uko sawa.
Kwa hiyo unasema?
Upo sawa.
Umesema?
Upo sawa. Nilivyosema ndio vile vile.
Ndio nilichofafanua mimi.
Yaani Yanga akichukua ubingwa hivi sasa sio story. Sababu katoka kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Nikasema kuna uwezekano mwisho wa msimu pakatokea surprise. Surprise ni ipi? Ni Yanga kutokuwa bingwa, Simba kuwa bingwa. Ndio ilikuwa maana yangu mimi, lakini kwa kuwa wewe ulikuwa mbele ya muda, ukaona watu wako faida.
Hapo nimekuwa genius.
Lakini naendelea kusema kwa mechi zilizobaki, kwa ligi ilivyo, kwa ushindani ambao Simba hivi sasa anatupa kwenye ligi, mtu kusema Yanga ni bingwa kabla hizi mechi kumalizika ni sawa sawa umejichukulia sheria mkononi. Karibuni utanyongwa.
Dosa, umewahi kumpa heshima yoyote Chama?
Chama hahitaji compliment. Hahitaji.
Hivi Chama waga anashangiliaje?
Sasa hivi amebadilisha, anashangilia siku hii. Kabadilisha ustaili ya kushangilia.
Ila ile tunayojua ni ya
ile sasa hivi kabadilisha.
Ya masikio,
ile siwasikii ile hivi. Kabadilisha. Sasa hivi siwaoni. Mnaonitukana.
Hawaoni.
Mloniacha.
Kumbe anatuma ujumbe.
Wanamtukana. Kwa hiyo Chama tuzo wala hitaji kumzungumza. Na mimi sasa hivi marufuku kuniuliza swala la Chama. Swala la Chama sasa hivi linatakiwa lizungumziwe na wachambuzi wa Sky Sport, wachambuzi wa Super Sport. Yani sasa hivi na nimemshukuru na nimpongeze Mheshimiwa Paul Makonda Nimeona amemleta Rio Ferdinand Tanzania tarehe 19 18 anaingia hapa, si ndio? Hayo ndo maswala nyinyi waandishi mkamuulize Rio Ferdinand. Si mchambuzi, muulizeni kuhusu Chama, sio mimi tena.
Kwamba Rio Ferdinand sasa hivi anamfahamu Chama.
Dunia nimesema. Kwa hiyo maswali ya Chama msiniulize mimi tena.
Na Rio Ferdinand si anatoka duniani?
Si mchambuzi alafu kamuulizeni akishatua pale airport. Rio Ferdinand, how are you? Unamjua Chama?
Kiingereza muulize.
Ah, sasa Kiingereza sijui. Ndio unamuuliza unamjua Chama? Ha? Akikwambia unamjua Chama, muulize unamjuaje? Kumbukumbu atakuletea lile goli lake alilofunga dhidi ya Yanga juzi, Meja Jenerali, si ndio?
Ah, yani ushapata hadi kumbukumbu ya Rio Ferdinand alimjuaje Chama?
Si goli? Wanasema Pukas.
Puskas.
Puskas.
Puka.
Kwa hiyo kuanzia leo tuzo. Tutakapozungumza jambo lolote mimi usiniulize kuhusiana na Chama. Chama mwache ujiwe azungumzwe na watu wa K Sport, Sky Sport, Super Sport, Canal Sport za Kifaransa hivi. Ndio watakuwa wamchambue, sio mimi.
Kwa hiyo unatoa mapendekezo hayo hata kwa Watanzania wengine pia.
Sio lazima. Lakini kwa sababu mimi nina nafasi fulani, watu wanapaswa kuniiga kwa mazuri ninayosema, basi walichukue na hili.
Kwa bwana, kuanzia sasa Mwamba Lusaka ajadiliwe na watu wa mbele.
Watajie vituo Super Sport, Canal Sports, Super A, Sky Sport.
Tusiseme tu watu wa mbele tu.
Usiseme tu watu wa mbele, wanaweza kupeleka huko nani kwenye nchi ambazo Kenya sio wapi. Wapeleke kule.
Kama walivyofanya CNN kumchambua vile.
Yes.
Kule ndo mahali pake.
Kule ndo mahali pake sasa. Kunipa mimi nitakuwa namuonea tu Chama. Chama kashajipambanua miaka 9 nyuma. Yaani leo kuja kumchukua Chama sijui moja sijui mbili kumkosea tu. But mimi kwa mtazamo wangu kutoka leo maswali ya Chama waulizwe wachambuzi wanaofanya kazi kwenye vituo vikubwa duniani.
Au ndo atakuwa na majibu mazuri.
Lakini swala la Chama unaenda kumpa mzee wa Jambia? Sikumuonea mzee wa Jambia tu. Kufanya kesi ziongezeke tu.
Kwa sasa hivi mzee wa jamii akimdiscuss Chama ni kuongeza kesi.
Atatoa sifa.
Ni kesi ya jinai kumzungumzia Chama, mchambuzi wa Bongo.
Atatoa sifa ambazo zitapitiliza.
Ah, okay. Mimi nikajua atampa sifa ambazo hastahili.
Alafu sisi upande wetu tutamind. Sisi wa upembeni tutamind. Kwa hiyo maana ngombe wapeni wale wakisema kitu tunaamini ni sawa, hao wao wanafanya.
Sema malizeni kazi.
Malizeni kazi.
Sawa, Dosa amenipiga marufuku kuongea au kumuuliza kuhusiana na Chama, si ndio?
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Swala la Chama usiniulize. Hata funge goli kwa kupitia mgongo usiniulize. Swala la Chama waulize Sky Sport, Super Sport, Canal Sports, CNN, au kitoka hapo naenda kwenye channel ya Vita Al Jazeera waulize kwa swala la Chama.
Haya, watu wa Bipo je?
Wote mimi watanionea tu. Mimi ubongo wangu ni mdogo kumzungumzia Chama.
Tuachane na ubongo mdogo. Eh bwana, kwa leo tunaishia hapa. Unawagaje?
Unataka niwaage? Nawapenda.
Ili ushawaambia sana hilo.
Niwape jingine?
Yeah.
Jingine niwape nini? Bwana, juzi nimetikiswa kama mwembe.
Tuache mwembe ukapumzike.